Maisha na Saadat TV.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV, tuko ndani ya Sabasaba maonyesho. Pita pita kama kawaida katika mabanda, tumekutana mheshimiwa ambao anatembelea mabanda na kukagua. Kiongozi huyu mkubwa kabisa atajitambulisha na cheo chake na jina lake. Hebu tuongee naye kidogo. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama, vipi hali?
Nzuri tu, habari ya kazi?
Nzuri, nadhani kwa mara ya pili tunakutana leo.
Naam.
Unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Ayubu Sanga.
Na unatokea wewe ni mtumishi wa taasisi gani?
Mimi ni mkurugenzi wa idara kuu ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
JMAT.
Naam.
Asante sana. Mheshimiwa, tumekutana hapa katika banda, maana yake kuna mashine na nini. Inaonekana mheshimiwa umekuja kutufanyia mpango ndani ya JMAT ama binafsi mheshimiwa?
Kila kitu nafanya hapa kwa ajili ya JMAT. Tunashughulika na amani ya nchi.
Ndio.
Na ili tuwe na amani, mojawapo ni lazima tuone namna tunavyoweza tukaongeza uzalishaji mali, ambao uzalishaji huo ndio unaoweza ukaleta hali bora zaidi ya maisha ya watu. Maana ukizalisha mali, ukiwa na mashine, ukiwa na viwanda, ukafanya kilimo, utaweza kuongeza kipato, utaweza kuongeza ajira, na hali ya maisha ya watu itakuwa bora. Hali ya maisha ikiwa bora kwa watu, wana uhakika wa kula, wana uhakika kupeleka watoto shule, wana uhakika wa kutibiwa wakiumwa, tayari utakuwa umeimarisha amani yao. Naam.
Mheshimiwa, JMAT ni chombo kikubwa sana. Na jana tulikuwa na mwenyekiti hapa kama sikosei, na tulikuwa pamoja, tulikuwa tunazunguka mabanda, na leo ukaona haitoshi, sasa ni zamu yako ya kukagua hivi. Unafikiri kuna manufaa tunaweza wakawapata Watanzania kupitia JMAT?
Manufaa yapo mengi sana. Ile ziara ya jana ilikuwa ni ziara ya kiongozi wetu mkuu wa JMAT ambaye ni mwenyekiti JMAT Taifa, Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum. Na tukumbuke pia kwamba tuna viongozi wengine wa kitaifa akiwepo katibu wetu mkuu Askofu Daktari Israel Ole Gabriel Massa, ambaye yeye naamini kabla ya Sabasaba kuisha atakuja pia hapa Dar es Salaam.
Ala.
Naam, bila shaka lazima atakuja. Lakini ziara yake Mheshimiwa mwenyekiti ilikuwa ni ya kiofisi, kuona namna vile ametembelea mabanda mengi ya serikali na ya watu binafsi katika picha kubwa. Hatukuwa na muda mwingi sana. Mimi idara yangu ni mipango, fedha, uchumi na utekelezaji. Namna gani tunapanga mipango, namna gani tunatekeleza mipango ili tutengeneze tuweze kuimarisha uchumi wa JMAT. Kwa hiyo nimeenda tu kwenye mambo ambayo yanaihusu idara yangu. Mambo yanayohusu idara yangu ndio hayo mambo ya uchumi. Nimepitia mashine mbalimbali, kuna watu wazalishaji, kampuni zinazoleta matipa, matrela, kampuni zinazoleta viwanda mbalimbali, viwanda vya uchakataji nafaka, kutengeneza mafuta, viwanda vya ufyatuaji tofali, viwanda vya kutengeneza, viwanda vya madini, viwanda vya kilimo na viwanda vingine vingi mbalimbali, kwa sababu najua katika yote tunayotarajia kuzalisha, tukitaka kupiga hatua kubwa zaidi, tusisahau kuwaza kuhusu viwanda. Akili zetu wakati wote ziwaze viwanda, maana hivyo ndo vinaleta maendeleo makubwa zaidi kuliko kuzalisha tu katika ngazi ya chini.
Sawa.
Naam.
Mheshimiwa, leo Mama Samia na Rais wa Msumbiji wameingia humo ndani ya Sabasaba maonyesho na kutembelea mabanda. Unazungumzia nini kuhusu Mama Samia?
Na nimebahatika wakati nipo kwenye banda la China Pavilion, ndipo wakati ule pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgeni wake Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi walikuwa naingia kwenye ile banda la China Pavilion, na mimi nilikuwepo mle, nilikuwa kwenye kampuni moja inaitwa Nile, wanauza mashine mbalimbali. Nilikuwa nazungumza nao. Kwa hiyo nimebahatika kumuona akipita mbele yangu na amefanya jambo kubwa sana. Kwanza nimpongeze Rais kupita humu, manake anaunga mkono biashara, kwa sababu haya ni maonyesho ya biashara ya kimataifa. Lakini jingine anaunga mkono viwanda. Tunajua Biashara pia zinaunganishwa na viwanda. Karibu kila kitu unachokiona kipo kwenye biashara, maanake kimetengenezwa na kimetengenezwa mara nyingi na viwanda. Lakini pia kuna sekta nyingine ambazo ni sekta mlishi katika biashara. Sekta nyingine kubwa ni kilimo. Kwa hiyo wale huku sehemu jinsi ilivyoendelea kupita ni kazi kubwa. Kazi ya kuzunguka mabanda ya Sabasaba ni kazi ndogo kama hujazunguka. Lakini ukizunguka unatembea ni sehemu kubwa sana mpaka miguu inauma. Kwa hiyo rais kujitoa vile, manake anaunga mkono, anataka anawapa moyo wafanyabiashara, anawapa moyo wazalishaji, anataka kuendelea kukuza biashara, maana ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi.
Mheshimiwa, neno la mwisho, Saadati ipo live na inaleta mwamko na msisimuko, lakini pia vile vile na kujaribu kufifua mambo mengi yaliyokuwepo yamejificha ndani ya nchi hii, hususan katika taasisi kubwa kama JMAT. Unazungumzia nini hii Saadati TV?
Nashukuru. Kwanza nipongeze Saadati TV, chombo cha habari. Tulianza kuzungumza hata kabla Sabasaba haijaanza kwamba mpo na moyo wa kuona mnapeleka hizi habari kwa umma. Maana yake hiki ni kitu kikubwa. Kama mambo yakifanyika lakini yasipoonekana kwa jamii, yanaweza yasichangie jambo lolote. Kwa hiyo hiki mnachofanya ni kujitolea, mnachofanya ni sadaka kwa ajili ya kugusa maisha ya watu kwa kuwaambia kwamba hivi vitu vinavyoendelea vya biashara vinawezekana. Lakini nikamilishe tu kwa kusema kwamba kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wetu JMAT Taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, kwa niaba ya katibu wetu mkuu ambaye ni Askofu Daktari Israel Ole Gabriel Masa na viongozi wote wa JMAT. JMAT ni chombo kikubwa sana. JMAT ni kubwa sana. Ipo nchi nzima na ipo mikoa 26 na ipo kutoka ngazi ya taifa, mikoa, wilaya na kata. Sasa wito wangu ni kwamba watu popote pale walipo waangalie fursa zilizopo huko. Ni kitu gani wanaweza kafanya huko. Kwa hiyo kama kuna sehemu wanafanya uvuvi, waone namna gani wanaweza kafanya biashara ya uvuvi, tena biashara za kisasa hasa zinazounganishwa na uzalishaji wa bidhaa za viwanda. Viwanda tuone si ndoto za kusadikika, tuone ni kitu kinachowezekana. Lakini pia kuna sehemu, kwa mfano kanda ya kati, Dodoma, Singida, wanalima alizeti. Waone namna gani wanaweza kufanya biashara katika alizeti, lakini kwa kuongezea thamani, kwa kufikiria kuzalisha bidhaa za viwanda kutokana na mali asili ile iliyopo pale kama alizeti. Lakini na sehemu nyingine kuna vitu vingi sana tumejaliwa wa Tanzania. Tuna mali nyingi sana zinazoweza tukatufanya tukazalisha mali za kutoka viwandani ambazo zina thamani zaidi zitakapokuja kwenye biashara, hasa kwenye soko la biashara kama hili la Sabasaba. Kwa hiyo niseme tukiungana pamoja, tukatumia uwezo wetu, akili zetu, maarifa ambayo Mungu ametujalia, JMAT itazidi kuwa kubwa. Na niseme tu kwamba Mungu ibariki JMAT, Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Ni mkurugenzi wa fedha na uchumi taifa JMAT Tanzania hii, Mheshimiwa Sanga alikuwa akiongea na mimi hapa Sabasaba. Niite Kanokole, Saadati TV. Endelea kunifuatilia, endelea kuifuatilia JMAT, utapata mambo makubwa. Majembe kama haya tunaendelea nayo, yanatusaidia sana, tuyaunge mkono. Asante.
Angaza Maisha na Saadati TV.